Bwana baba eh.
Eh.
Ongea na baba.
Ah, kaka yake.
Yo, mambo vipi Mtanzania? Naamini uko poa kabisa na unaendelea vyema kuifuatilia Miujiza TV. Bwana, hii ni trend ya Miujiza TV. Kama kawaida, tunagusaga vitu ambavyo vimechukua headline sana katika mitandao ya kijamii, na mimi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kama bado hujasubscribe basi hebu subscribe, lakini usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Na bwana, leo tuna good news, habari ambayo imechukua headlines katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na famous dancer Mose Iyobo baada ya kufanya interview jana katika kituo cha Wasafi. Yes, baada ya kuulizwa maswali kadhaa kuhusiana na mtoto wake Kuki. Mose Iyobo bwana aliulizwa kitu kimoja kwamba imetokea kwa mfano nadhani wengi tunajua kwamba Mose Iyobo amezaa na Aunty Ezekiel, si ndio? Yes, na mtoto wa Mose Iyobo analelewa na Kusah ambaye ni baba wa kambo wa Kuki, ni mume wa Aunty Ezekiel. So kwa staili hiyo bwana, jana aliulizwa swali kwamba imetokea kwa mfano Kuki amempigia simu baba, hebu ongea na baba. It's like kwamba tunajua Mose Iyobo ni dansa, lakini Kusah pia ni msanii. Kwa hiyo design kama mtoto anataka kuconnect kwamba namna gani anaweza kufanya kazi baina ya baba wake mzazi na baba yake wa kambo. Swali kama hilo aliulizwa Mose Iyobo. Mose Iyobo bwana aliongea okay, kaka yake kwa maana akimaanisha kwamba Kuki Kusah ni kaka yake. It's like kama amemdogodesha Kusah hivi kwamba ni mtoto mdogo Kusah, kwa hivyo anaendana na mtoto wake Kuki. Akaendelea mbali, akaenda mbali sana Mose Iyobo na akasema kwamba nitamuuliza swali, how old are you, kwa maana nitamuuliza una miaka mingapi? Yes, yeye nadhani wengi tunamjua Mose Iyobo ni mtu fulani ambaye wa kujitunisha sana na mtu wa kujisifia sifia sana. Kwa hivyo design kama anamwona Kusah ni mtoto mdogo sana mpaka amefikia hatua anamuuliza una miaka mingapi. Lakini baada ya interview hiyo bwana Kusah mara nyingi amekuwa amekaa kimya, lakini safari hii Kusah ameona hapana bwana, hii sio haki, hii sio ya kuinyamazia kimya, hivyo amedrop mkeka mkubwa sana katika Instagram yake. Wakati ameposti interview hiyo amedrop mkeka mkubwa na maneno mazito ameandika Kusah. Acha nikusomee maneno ambayo ameandika Kusah. Kusah anasema busara ni dawa kijana. Hiyo kauli tu ya mwanzo ya kaka yake, tusi kubwa sana kwa Kuki, ukiacha sisi watu wazima, maana tumeshazoea. Mungu akusamee, ila sio rahisi kabisa kumkwaza mtu kama mimi, kwa sababu nawaza haswa kuhusu kesho na haiwezi nifanya nimchukie Kuki, ila leo acha nikuambie tu kiume. Kusah bwana anakwambia acha nikuambie kiume. Anaendelea kusema hapa katika IG yake akusema kwamba acha nikwambie kiume, wewe ni kijana mmoja tu uliyeteleza na najua fika hujui hata unachokiongea, ila sifa sasa ni kamera vinakufanya uvuke hadi mipaka na msingi na misingi ya kiume. Wewe uliona wapi mwanaume anamzungumzia mwanaume mwenzie? Miaka 7 na hakujibu wala kukutukana. Ushangai kwa sababu nampenda na kumheshimu Kuki mno. Anamzungumzia Kuki ni mtoto wa Mose Iyobo ambaye anaishi na mama yake Aunty Ezekiel na Kusah ndiyo baba yake wa kambo. Unaongelea misuko na picha ukiwa naye unahisi ndio kila kitu, wakati hujui hata ada, sare wala shule anayosoma sasa hivi. Nimheshimu sana mama Kuki na tumeweza kaka. Do you think picha na misuko ndiyo msingi wake? No, mimi sijawahi kumwazia huko. Yule ni binti anayehitaji muda, upendo na heshima na heshima.
Na nimemheshimisha. Hayo yote nayatimiza kwa 100%. Bwana Moses, ukiachana na maisha ya mitandaoni, mimi na Kuki ni marafiki mno na namlea vizuri haswa. Acha kuaminisha watu kwamba hivi vitu haviwezekani. Watoto wanahitaji upendo bwana. Kuki ni mwanangu ambaye tuna ukaribu mkubwa mno na hata sio wa kuigiza. Mimi napambana kuliko unavyofikiria, kwa sababu nimeamua na wewe huwezi kuniumiza mimi maneno. Huwezi kuniumiza mimi na maneno, akiwa anamaanisha hapa. Nimekuacha mbali sana kaka, kama utani, ila kaa jitafakari upya, acha tusiwape watu faida, ila sitaacha, maana jukumu langu, wala sina chuki na wewe. Nitakuwa mjinga. Nimeandika hii ujue tu kwamba mimi huniumizi. Kwa uongeaji huu huhitaji hata kujua miaka yangu, maana tayari umeshajidogosha kwa kujua ukubwa ni miaka mingi na mdomo mchafu. Ukubwa una mengi kijana. Haya mambo ni ya kishamba mno, yaani ilitakiwa muda huu unanipigia mapande, ngoma ziende, niongeze ada. Akiweka jokes, kwa maana kama neno la utani hivi alilolizungumza hapa ama aliloliandika hapa. Asante. Kuhusu mengine, sahau kujibiwa, mke wangu yuko bize sana, kisha akaweka emoji ya kushukuru. Mara nyingi Kusah si mzungumzaji, nadhani wengi tunamjua, moja kati ya wasanii ambao wakimya sana, wapole na wanapiga stori na kila mtu, lakini kwa staili hii ama kwa wakati huu anaonyesha kwamba ni kweli imemkwaza. Mimi sijui ni kwa nini Mose Iyobo amekuwa akimdisrespect ama akionyesha kumdisrespect. Pengine nyuma pazia wana story nzuri, pengine nyuma pazia wanapiga story na nini. Unajua maisha ya mitandao bwana, ama maisha ya kisanii, kuna muda unayaacha tu, kwa sababu ukisema uyachukulie personal unaweza ukajikuta wewe ndio unaingia katika mjadala mzito. Mimi nikwambie tu enjoy kufuatilia Miujiza TV, na hii ni Miujiza Trend. Tutakuletea mambo mengi mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Keke_Miujiza kwenye Instagram. Bye bye, hadi wakati mwingine.
Subscribe Miujiza TV.